Fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim. Na hii mwezi wa Shaaban ndo mwezi ambayo matendo ya waja ya mwaka nzima, matendo yako na yangu ambayo tumeyafanya kwa muda wa mwaka nzima, mazuri na mabaya, yalikuwa yanarekodiwa na malaika, yanatiwa kwenye faili. Basi hii faili inapelekwa mbele ya Mungu katika mwezi wa Shaaban. Ndio Mtume sallam anamwambia Usama, fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, mimi napenda matendo yangu yawasilishwe mbele ya Mungu nikiwa ndani ya saumu. Wenda nikiwa ndani ya saumu Mungu atanisamehe, wenda nikiwa ndani ya saumu Mungu atanikubalia, wenda nikiwa ndani ya saumu Mungu ataniridhia, wenda nikiwa ndani ya saumu Mungu ataniingiza peponi katika rehema yake. Saum, as-siyam la mithla lahu, wa fi riwaya la idla lahu. Saum haina mfano wake ndugu zangu, kwa sababu saum inamkaribisha mtu kwa Mola wake. Na ndio Mtume akifunga sana katika mwezi wa Shaaban, kwa sababu matendo ya waja, financial year hii ndo matendo yote wewe na mimi tuliyafanya kwa mwaka nzima inawasilishwa mbele ya Mungu katika mwezi wa Shaaban. Taban, bila shaka kwa Muislamu yoyote yule lazima awe anafahamu haya ndugu zangu, kwamba matendo yote ambayo tunayafanya sisi, yale mazuri na mabaya yanarekodiwa. Malaika wanayaandika, kuna malaika kuliani kwako na kushotoni kwako. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Qaf, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hajatamka jambo lolote huyu binadamu isipokuwa kuliani kwake kuna malaika anaitwa Raqib na kushotoni kuna malaika anaitwa Atid. Huyu wa kuliani anaandika mema na huyu wa kushotoni anaandika maovu. Yote yanaandikwa na mengine yanarekodiwa kwenye video kama unavyoiona hii video hapa. Baadaye usije ukakataa kwamba haya mambo mimi sikuyafanya, jamani, naonewa hapa, hii faili sio yangu. Sasa tupate kujua ndugu zangu, matendo yetu yote ambayo tunayafanya yanawasilishwa mbele ya Mungu katika vipindi vitatu: kwa siku mara mbili, na kwa wiki mara mbili, na kwa mwaka mara moja katika mwezi wa Shaaban. Kwa siku mara mbili katika salati al-fajri na salati al-asr. Yale matendo yote ambayo tunayafanya, mahesabu ya siku, faili yake inapelekwa mbele ya Mungu katika salati al-fajri na salati al-asr. Ndio Mtume wa sallam anasema, yataaqabuna fikum malaikatun bil-layl wa malaikatun bin-nahar wa yajtami'una fi salati al-fajri wa salati al-asr thumma ya'ruju alladhina batu fikum fayasaluhum wa huwa a'lamu bihim kayfa taraktum ibadi fayaquluna taraknahum wa hum yusallun.